Sawa, thank you. Na kitu ambacho nataka mimi nikuelekeze pia sio kusaidiana tena, ni kuhusiana na hizi shows ambazo zinaendelea endelea.
Mm.
Sasa unajua kipindi hiki cha joto au kipindi hiki cha kiangazi kuna shows nyingi sana zinaendelea, sio kwetu huku Afrika, hata Plus One pia hiyo michongo inaendelea. Nakumbuka ilikuwa ni weekend iliyopita, nazungumzia hiyo iliyoisha Jumapili ya juzi.
Mhm.
Kuna matamasha mbalimbali yalikuwa yanaendelea. Moja ya tamasha ambalo nimelishuhudia na nimeona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu ni kuhusiana na mtu mzima Travis Scott. Travis Scott amekuwa kidogo na bahati mbaya na matamasha. So weekend hii alikuwa pande za Italia, mji wa Milano pale. So kuna mashabiki zaidi ya 80,000 walikuwa wamehudhuria hilo tamasha. So unaambiwa mziki ulikuwa juu sana, kulikuwa kuna kelele, vishindo vingi. So kuna watu hata wale majirani wakawa wanaamini kwamba oya, maybe kuna inaitwa nini tetemeko. So mamlaka husika yanaendelea na mambo ya uchunguzi na kuchukua sheria na vitu vingine kama hivyo, lakini sisi tutaka tudili na kile kitu ambacho kili happen pale. So hayo mambo ya mziki mkubwa, matetemeko na vitu vingine kama hivyo, kapelekea hata tamasha lenyewe watu sasa wasianze kuenjoy tena, kwa sababu unajua mziki ukiwa mkubwa, ukiwa una disturb masikio yako tena huta enjoy.
Mhm.
Simensoma. So hicho kitu kikanikumbusha mshikaji wetu, ulikuwa ni mwaka juzi, alikuwa na tamasha lake pia ambalo kulitokea mkanyagano, watu wengine walisema wamesikia sauti za mazombi, tuseme nini, majini, mambo ya kishirikina na vitu vingine kama hivyo, ukatokea mkanyagano hadi watu wakafariki. Kidogo ile jamaa ilimletea shida kidogo, kuanza kufungiwa, kukataliwa kwenye baadhi ya matamasha na vitu vingine kama hivyo. Lakini pale pale Plus One Adele alikuwa naye ana perform moja ya tamasha, baada ya kuperform na vitu vingine kama hivyo, akasimama stage na akaambia, oya mashabiki, mmekuwa na zile tabia za kurusha vitu stejini ambavyo sometimes kinamkuta performer afu kinaweza kikamletea madhara kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Hicho kitu pia kikanikumbusha ni alikuwa ni Bebe Resha, alipigwa na simu hadi akapasuka na show ikasimama, lakini baadaye akaja akapost kwamba kidonda changu kiko fresh, maisha yanaendelea, niko fresh hivyo.
Yes. Na si tu nanilia watu wanarushia visu visu watu wanarusha visu vitu na nini.
Nani mwingine? Vitu
Kuna wale ambao wanatoa lugha mbaya kwa yule ambaye ana perform pale na nini.
ana perform.
Kuna show moja ya Pink ambayo ilikuwa ikifanyika. Unafahamu kwenye tamaduni za wenzetu baadhi huwa mtu akifariki wanachoma mwili alafu yanabaki yale majivu.
Okay.
So kuna mtu alienda stagini na yale majivu alafu akayarusha kwa stage wakati Pink akiwa ana perform, akayaokota like anashangaa nini hichi ambacho kimetokea.
Hey.
So huwa vinatokea vitu vingi sana wakati wasanii wakiwa wana perform hapo.
Ruga ni shona mshuhudia mshikwa sema mbazo sio poa hadi akagairi kabisa kwamba wasiendelee kuperform.
Hadi Lil Nas unajua yo.
So hizo issues zinatokea. Nikasema sio mbaya kwa sababu weekend hii mwanetu, weekend inayokuja sasa ya Jumamosi hiyo, mwanetu Centano yuko town na atakuwa na performance yake pale Middle Park.
Mm.
Atuambie kidogo show ambayo alishai perform likatokea tukio lolote ambalo hakulipenda kwa stage, na unajua yakitokea matukio kama haya sasa unaanza kuchukua tahadhari kwamba anyway likitokea siku nyingine kidogo niwe safe.
Mhm.
Juzi juzi hapa tumeona Chino Kid pia alikuwa kwenye performance akaanza kuombaomba radhi na nini, bouncer alifanya kile na hiki na hiki na hiki. So huwa sasa Centano yeye binafsi anachukua action gani kuhakikisha kwamba kuanzia yeye, watu wake wa karibu mpaka mashabiki wanakuwa salama kabisa?
Mhm.
Bwana, tukio pekee ambalo siwezi kulisahau, nafikiri hili lilitokea mwaka jana mwezi wa 12, ilikuwa ni Mombasa. Niliruhusu watu wakaja jukwaani, nikijua kwamba watu wana vibe na mimi, nini kitu nachokifanya wanapenda, so watu wakajazana pale jukwaani, lakini kumbe wakati wao wana vibe na mimi, huku wananiibia, watu wameiba saa, watu wamechukua cheni, wamesepa navyo. Kwa kitu ambacho wanafanya kama tahadhari kwangu kwa sasa hivi, nafikiri huwa nazingatia sana watu ambao wanapanda, wasio watu ambao hawaeleweki eleweki. Yeah.
Okay, fine. So kwa wewe ambaye unatusikiza right now, tusimulie kidogo show ambayo ushashuhudia limetokea tukio kama haya ya kurushiana vitu ambavyo sio poa, maybe unaweza kuleta madhara kwa anaye perform au alishikwa sehemu ambazo sio poa na nini na vitu vingine kama hivyo. Tusimulie kupitia 06 72 78 38 36. Facebook na Instagram tunatumia Uplands FM, myself natumia GITO.